Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile na tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusu tetesi za usajili, michezo mitano ambayo imebaki katika ligi kuu soka Tanzania bara na mambo mengine yote trending unayapata humo humo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo hii ni saluni bomba kabisa level za international inayopatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tuko pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, pia tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri, niko karibuni sana Zainab Restaurant hapa.
Shwari kabisa.
Unapata kila kitu. Sotojo laini unalipata hapa. Vitumbua unavipata hapa. Nyama ya mbuzi ya kuchoma, ya kukaanga, kila kitu chips unakipata hapa. Vizuri kabisa. Biriani Ijumaa biriani unaipata Zainab Restaurant hapa, pilau safi, kila kitu safi. Hawa ndio wanafundisha Watanzania kuweza kupika chakula bora Dar es Salaam. Alafu hawaongei. Lakini anaweza kuna mimi huko, oh, Lost, Lost, sikiliza wewe. Lost iko Zainab Restaurant.
Mchezaji umemleta hapa?
Hana shida na ana enjoy vibaya mno kula chakula cha Zainab. Yes, ana enjoy sana.
Chuma, tetesi za usajili bwana zinachukua nafasi sasa hivi. Tunaona baadhi ya timu tayari zimeanza ikisemekana wanasajili. Upande wa Young Africans nimeona sasa hivi wapo wachambuzi wanaposti tetesi mbalimbali, japokuwa Yanga wenyewe focus yao sana katika ubingwa. Kuna mchambuzi nimeona akisema Young Africans imesajili namba 9 kutokea ligi ya Kenya. Unadhani kwa Young Africans eneo la ufungaji, eneo la striker wakati namba 9 wana tatizo kwenye hilo?
Ukiangalia ukweli, Dube ni mchezaji mzuri, lakini kuna muda ni kwamba nakosa kuwa na mwendelezo wa kuwa bora zaidi. Dube kama angekuwa na umakini ndani ya Yanga hii kwenye msimu huu, ni kwamba inawezekana angekuwa top scorer kumzidi Faisal Salum. Kwa sababu hata Allan Okello Star Boy alihukumiwa awali ni kwa sababu nafasi ambazo alizokuwa akizitengeneza zilikuwa hazitumiwi na washambuliaji. Yanga ndio timu pekee ambayo imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote na imekosa nafasi nyingi kuliko timu yoyote na ina magoli mengi kuliko timu yoyote. Kwa nini maana yake? Kama Dube angekuwa na mwendelezo wa kuscore, leo tungekuwa tunazungumza lugha nyingine, kwa maana kwamba angekuwa na goli nyingi sana. Unaelewa vizuri? Kwa kama unaleta mshambuliaji mwingine, anapaswa kujua kwamba mshambuliaji ambaye aliletwa kukompiti na Dube kafeli, ambaye ni Depu. Kwa hiyo anapaswa kuja na kitu extra.
Kafeli.
Depu kafeli Yanga. Nakwambia.
Sio kwamba majeruhi ndio ambayo majeraha.
Majeruhi wapi umpata enka gani wewe, sikiliza. Depu anaondoka pale Yanga Afrika. Nakwambia mimi hapa.
Chuma ulisema Depu ni balaa jipya au hatari.
Ni balaa jipya, alianza vizuri sana. Lakini hakujua kwamba anapaswa kufanya nini.
Surprise kusema kafeli.
Kafeli. Kafeli. Na Yanga wanamnyoa yule. Mimi ninachokwambia. Ameanza vizuri sana. Issue ni mwendelezo.
Ameshindwa kumchallenge Dube.
Unajua Dube hata kama hafungi, sometimes anakuwa na muunganiko mzuri wa kucheza na timu kama ina mpira. Sawa? Au kama haina mpira. Depo anasubiri umletee asco. Umletee asco. Sasa kuna time ligi mfano kama sasa hivi ishakuwa na ushindani. Watu wanakaba space, man to man marking. Kwa bila kujiongeza unamaliza msimu bila goli. Kwa maana yake nini? Unapaswa kwenda kupambana zaidi. Maana yake kama Yanga wanaongeza mshambuliaji mwingine, kuna mmoja anaondoka pale. Na mwenye possibility ya kuondoka ni Depu, sio Dube. Unaelewa vizuri? Kwa katika double D kuna D moja itaondoka hapa. Unaelewa vizuri bwana? Na wewe unataka kwenda kumuondoa pale nani? Maana yake Depu amekuwa na changamoto, hata kama akitokea benchi, huoni kwamba hii ni super sub inakwenda kufanya kitu zaidi ya kwenda kupoza. Unaelewa vizuri? Yaani nione kwa amejaliwa, ana height nzuri, ana nguvu, lakini bado work rate yake sio nzuri, kwamba timu kama haina mpira anakwenda kusafa mpira kuutafuta.
Anayekuja ajue kabisa anaenda kumchallenge Dube.
Depu angeangalia mkanda wa Fisto, amini wa Fisto Kalala Mayele, angefika mbali. Mayele anakuja hapa, wana Yanga wanamjua Makambo, Makambo lele. Unaelewa vizuri? Wote sasa huyu Mayele ni nani? Mayele ni nani? Mayele huyu? Sisi tuna mtu wetu hapa karudi wa mzee wa kuwajaza. Shekhe Fisto Kalala Mayele akasema mimi sio striker msumari wa kenchi mpaka ugongele na nyundo, sikiliza, nitawanyosha watoto wadogo. Umeona kifanya? Sasa huyu anayekuja wa mshambuliaji kutoka Kenya, raia wa Burkina Faso, aangalie haraka sana klipu za Fisto Kalala Mayele. Burkina Faso, Yesu ana wachezaji wazuri sana. Licha ya kwanza kadogosha kwa sababu ya ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya sio ligi nyepesi. Sio ligi nyepesi. Ingekuwa nyepesi Awesu Awesu angekuwa top scorer kule. Anapata namba polisi Kenya. Wewe mchukue mchezaji mzao hapa mpeleke Kenya. Nakwambia mimi hapa.
Anaweza kukubaliana naye. Nimeona Duke hapa anauwasha.
Sasa kumbe nini? Ligi ya Kenya nyepesi.
Ila Bajaber.
Bajaber na mambo mengi. Bajaber kaibiwa socks yule muda mrefu tu. Na aliyeiba mimi namjua. Nitafute nitakwambia.
Watu
Aliyeiba socks za Bajaber yuko Ilala. Anachoma chips.
Chuma watu wasichukulie poa kwa sababu anatoka ligi ya Kenya.
Mimi naangalia, kumbuka yule makuzi yake sio ya Kenya kwenye mpira, si ndio? Ni raia kutoka nchini Burkina Faso, si ndio? Kweli, ndio maana nikasema naweka akiba ya maneno, ajifunze kwa King Fisto Kalala Mayele alikuwaje, na yeye aje na kitu cha tofauti. Yaani siwezi nikasema jamani hatari, jamani hatari. Nimempa somo. Aangalie Mayele alipokuja alifanyaje, na yeye anakuja kuleta nini? Kwa nini Depo amefeli yeye afaulu? Akiwa mashine nitakwambia.
Na usajili kama ukitokea ni kweli, unadhani utakuwa ni wa kimataifa zaidi?
Sio ni kweli, hiyo ni kweli, sio ni kweli wapi? Hiyo ni kweli.
Kamwe ametuambia sasa hivi wanastiki na ubingwa masuala ya nani?
Sambamba na hayo, Yanga kustiki na ubingwa ndio maisha ambayo ameyazoea. Yanga amezoea kuchukua ubingwa ndio maana wanaongoza. Lakini mambo mengine yanaendelea, huo ndio uhalisia. Yaani Yanga ishazoea maisha ya ubingwa, Yanga washazoea.
Huyu dili lake huyu ni kweli tutegemee kumuona.
Ni kweli hiyo. Kwa naagiza wachezaji wa Yanga.
Chuma ni mambo ya uhakika.
Yeye ndio uhalisia. Ndio hao ndio uhalisia, deal done.
Zoea hivi. Deal done.
Wanaongeza watu wengine wengi tu. Kwa ndio iko namna hiyo.
Neno lolote Chuma la mwisho naambia nini wadau wa soka?
Tu focus na mechi 5 za ligi kuu. Hii tuendelee kuwaombea sana waamuzi wafanye vizuri. Lakini ninachokiona mbeleni kuna penalty za ovyo sana huko. Ovyo, subiri uone. Subiri uone, ni hilo tu.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako Chuma cha Mjerumani.
Haina noma.
Bana, umesikia Chuma cha Mjerumani bwana, yeye akiwa anazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa haya ambayo tumeyazungumza, wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana JNR Mtita Unisex Saloon ambao wanasimamia mchongo mzima unakaa fresh, mchongo mzima unakaa safi kabisa. Pointi ya msingi ni kufika katika matawi yetu ambayo yako Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kucheza polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tupo pia pale Tuangoma kwa Sako. Mabango yetu yanajieleza kabisa. 2000 za Kitanzania unapata huduma safi ya kunyoa sawa na bure kabisa, lakini kuosha ni bure kabisa. Na tuna huduma nyingine za ngozi kama facial au steamer tunaita pedicure, manicure, scrubs aina zote ziko pale, na mteja wetu atafurahi sana, ataenjoy na pia atakuwa na analinda afya ngozi yake vizuri kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon pia tuna huduma nyingine ambazo pale kwenye saluni za kike, wale wadada ambao wanapenda kupendeza, basi karibuni sana. Kuna mitindo yote ya nywele, ile mitindo ya kiasili na mitindo trending kwa wale ambao wanahitaji huduma kama za makeup, kubandika kucha, kutengeneza kope zao zionekane vizuri kabisa, basi karibu sana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex upate huduma bora, huduma safi kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.